Kazi hii nimeianza katika barabara ya Nyerere Road ama zamani tunaita Pugu Road. Nimeona kazi hadi hivi sasa inaendelea vizuri kwa upande wa barabara hii, na katibu mkuu na wataalamu, nitumie fursa hii kuwapongeza wasimamizi wanaofanya kazi ya kuwasimamia wakandarasi hawa na wakandarasi wenyewe wanaofanya kazi katika eneo hili la barabara ya Nyerere Road. Wamekwenda sawa na matakwa ya mkataba wetu, na msimamo wangu, mkandarasi anayefanya vizuri tutampongeza, mkandarasi asiyefanya vizuri hatutamvumilia. Si tu kumvumilia, lakini pili, hatutampa fursa ya kufanya kazi na sisi. Kwa hivyo mimi nitakuwa makini kila mara kuweka rekodi na kutazama yule ambaye hana rekodi nzuri kwenye kazi zetu, hatutakuwa na sababu ya kufanya naye kazi. Kwa hivyo ili mlielewe, na yule anayefanya kazi vizuri huyo tutakuwa tukimpenda na tutaendelea kufanya naye kazi. Nitumie fursa hii kueleza kwamba tumeanza na Dar es Salaam kwa sababu Dar es Salaam ni kioo katika taifa letu. Sisi wenyewe karibu Watanzania wengi wana uhusiano wa moja kwa moja na Dar es Salaam, lakini na wageni wanaotoka maeneo mbalimbali duniani wanaanzia mara nyingi hapa Dar es Salaam. Kwa hivyo hapa ndiyo mapokezi yetu, na ni muhimu sana kuwa na sura nzuri katika mkoa huu wa Dar es Salaam, ili kila anayekuja apate pia kuona kwamba tuko vizuri katika nchi yetu. Maelekezo yangu ni kama ifuatavyo. Pia kwa hii barabara inayokwenda vizuri, muhakikishe barabara yote ienee taa za kutosha. Tusingependa kabisa kuona katika mji wetu kwa barabara hizi kuu kunakuwa na giza. Kwa hivyo kazi ya ufungaji wa taa barabara yote hii iende kwa haraka, sawa na utengenezaji wa barabara yenyewe. Na mjitahidi sana kupunguza msongamano. Msongamano ni mkubwa, tunajua wakandarasi mpo kwenye kutekeleza wajibu wenu, lakini ifahamike kwamba hii barabara inatumika na watu wanaokwenda katika mahospitali, inatumika na watu wanaokwenda kuhudumia huko mahospitalini, manesi wanakwenda kuchoma sindano wagonjwa wetu, lakini wako wanaokwenda sokoni kununua mahitaji na kununua biashara ili kuendesha familia zao. Wako watumishi wa serikali pia wanaokimbilia katika maofisi kwa ajili ya kutoa huduma. Ni muhimu sana wakandarasi wakati wanatekeleza wajibu wao mule kwenye uwezekano wa kufungua barabara ili watu waweze kupita na kufanyika shughuli zetu za kibiashara ziende na za kijamii ziende, basi wafanye hivyo. Kwa hivyo mkurugenzi, katibu mkuu, mkurugenzi wetu wa TANROADS na wasimamizi wengine wote, wakati wote ni lazima muwe macho kuona vile vipande ambavyo labda vimekuwa blocked bila sababu yoyote, hivyo vipande vifunguke ili uwezekaniko wa watu kuwapunguzia tafarani ya foleni iwepo, watu wapunguziwe hiyo tafarani ya foleni. Lakini pia katika eneo hili la foleni ambayo ni changamoto kubwa kwa sasa katika jiji letu la Dar es Salaam, niwashukuru sana wana Dar es Salaam na Watanzania wote kwa uvumilivu. Uvumilivu umekuwa ni wa kiwango cha juu. Ninyi nyote ni mashahidi ya kwamba kazi inayofanywa na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na jemedari wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ni kazi yenye nia njema ya kutaka kuondosha kabisa misongamano katika jiji letu. Kwa hivyo tunawashukuruni sana kwa kuwa mmeendelea kuwa wavumilivu na mnaona kila mahala panajengwa Na kwa hili tunamshukuru Mheshimiwa Rais sana, sio tu Dar es Salaam, ni nchi nzima, kila mahala panajengwa, na hiyo ndiyo maendeleo. Na kwa hivyo uvumilivu huu muendelee nao, na mjue tu kwamba muda si mrefu tutamaliza, na tutakapomaliza mtapita kwa furaha na mtapita kwa bashasha kubwa sana, na mji wetu utapendeza sana. Kwa hivyo endeleeni kutuvumilia, endeleeni kutupa ushirikiano, kwa sababu bila kuwa na huo ushirikiano kazi itaendelea kuwa ngumu. Mwisho, katika eneo hili la barabara hii ya Nyerere Road, kwa maana ya Pugu Road, nimesisitiza kuwa ujenzi wa muundombinu hii uende sambamba na ujenzi wa kuweka taa za kupendezesha kabisa mji wote, barabara yote hii iwe na taa za kutosha. Tunataka mtu anapopita aone pasi na shaka, papendeze. Lakini kwa upande wa wenzetu wa mamlaka za serikali za mitaa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, tungetamani sana pia zile barabara ambazo ni za kwenu, kwa maana ya za TARURA za mji wetu wa Dar es Salaam zinazolisha hizi barabara kuu, na zenyewe zipate taa pia vile vile, ili tuweze kupendezesha mji wetu kwa pamoja na kuwarahisishia watu watumiaji waweze kutumia vizuri. Nirudie, sitakuwa mimi na timu yangu, sitakuwa na subira wala uvumilivu kwa mkandarasi mzembe, na kwa mkandarasi anayefanya vizuri huyo tutampongeza na kuendelea kumpa kazi kwa kadiri ya sheria na taratibu zetu. Huyo tutampa ushirikiano mkubwa sana. Hapa nimefurahi mkandarasi anayefanya kazi hii, wataalamu wa kampuni la Sinohydro, may you come please. Amefanya kazi nzuri, ninyi mmefanya kazi nzuri, tunawapongezeni sana, kwa sababu kwa mujibu wa mkataba wetu you are supposed to be 72% up to now, na ninyi you are about 70 to 72%. Kwa hivyo you are on the right time. Tunawapongezeni sana, msirudi nyuma, fanyeni hiyo kazi vizuri. Nimewapa maelekezo wataalam wangu kwamba jitahidini sana wakati wa kufanya majukumu yenu, muzingatie barabara hii inatumika na watu kwenda hospitalini. You know hospital? Do you know hospital?
Yes.
So people move to hospitals. People move to sokoni, market, To go buy the different items.
Market.
Ndivyo eh? Na wengine wanakwenda ofisini. Vizuizi visivyo vya lazima, blockages zisizo za lazima wakati mnatekeleza majukumu yenu, muziondoe ili kusudi watu iwe easy to pass through. Changamoto kubwa sana ya foleni. Kwa hivyo ninyi bila kuathiri kazi yenu, muhakikishe kwamba mnatambua juu ya watumiaji wetu wa barabara ili kuwapunguzia changamoto ya foleni. You get my point?
Tunajaribu.
Mnajaribu. Endeleeni kujaribu, endeleeni kufanya hivyo vizuri. Na sisi tunawataka wananchi waendelee kuwa na uvumilivu, kwa sababu jambo litakwisha muda si mrefu na litapendeza sana. Wakupeni ushirikiano kila wakati. Kwa hivyo pale mnapoona kwamba mtoe njia ili watu wapite, fanyeni hivyo ili kusudi kuondosha changamoto ya foleni pia. Otherwise tuna
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi Wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.